Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Bana, hii ni Ayo TV, mimi naitwa Vidoxi, niko na ndugu yangu Peter Msechu, baba mwenye nyumba kwa lugha nyingine. Tumeona mabishano mengi sana mtandaoni kati yake yeye pamoja na Mwijaku kuhusiana na nyumba, na imekuwa kubwa, kila mtu ameipokea kwa utofauti.
Ni kweli kabisa, mimi sikutegemea, lakini naona mpambano ni mkubwa, mpambano ni mkubwa na vita inaendelea. Aishia pale mpaka tunyoshane.
Yeye anatamba yake ni nzuri, wewe umetamba ya kwako ni nzuri, na mashabiki wamekuwa na comment ya huyu ni nzuri, ya yule ni nzuri. Kwa kile alichokwanza kifanya Mwijaku unamwambia nini, na hata ushindani ambao unaendelea watu wanatakiwa kuupokeaje?
Mimi kwa kweli toka nimejenga nyumba, mtu yote anayefanikiwa kujenga nyumba mimi nampa respect kubwa sana. Unapokuwa unafanya ujenzi wa nyumba, kuna vitu vya anasa vingi ambavyo vinaburudisha hapa duniani, unaachana navyo, unaamua kufocus na nyumba. Kwa hiyo cha kwanza respect sana kwa Mwijaku kwa kufanikisha ile alilofanya, ametoa ile vitu vingi sana na mimi namuelewa kwa sababu nilikuwa kwenye situation hiyo. Kwa hiyo nampongeza sana sana sana, na hiyo inaonyesha ni kwa namna gani amekuwa kiakili, lakini ana ndoa bora na ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo big up sana Mwijaku.
Na watu wanavyouona ule ushindani wenu waupokeje kwa wewe, kwa lugha rahisi kueleza, kwa sababu wanaona unavutia kwako, Mwijaku naye anavutia kwake.
Nafikiri watu wakiangalia katika upande mwingine kwamba ni kitu chanya, itawajenga sana, kwa sababu kiukweli zamani wasanii zamani au watu maarufu walikuwa wanashindana simu, walikuwa wanashindana magari, mtu anashindana anakaa kwenye apartment gani ya kupanga. Kama tumeamua kubadilika, tunashindana kwenye nyumba ambazo tunazijenga kwa vipato tunavyovipata. Nafikiri ni kitu kikubwa sana. Watu wasigeuze kama ubisho, waigeuze kama chachu ya kuwasaidia watu wengine wanyanyuke. Kwa sababu mimi narudia tena, wasanii wanapata pesa nyingi. Yaani mtu anafanya show analipa milioni 3, lakini yuko tayari akanunue pombe aina fulani inaanziwa H ya milioni 3, milioni 4, washikaji walewe, lakini akiamka kesho asubuhi pombe imeisha kichwani. Tukibadilisha huo mfumo, hela tunazozipata tukaziweka katika vitu vya msingi, kila mtu atakuwa nyumba. Ifike mahali tushindane manyumba, yani tushindane manyumba makali. Yaani mimi ifike mahali niamue kujenga nyumba lingine ili nimkandamize mtu mwingine. Hiyo ndio inatakiwa. Yes.
Nyumba yake unaionaje?
Mimi binafsi, honestly speaking, nyumba ya Mwijaku ni nzuri sana. Ni nzuri sana kwa maana kwamba ni nyumba ya ghorofa, ni nyumba kubwa. Lakini Mwijaku asiseme kwamba nyumba yake ni kali kuliko ya kwangu, kwa sababu kiukweli ukiangalia kiuhalisia mimi nimejenga, yani hakuna atakachonidanganya. Finishing ya Mwijaku lazima iangalie upya. Yaani unajua finishing ya nyumba mtu anaiona tu, nyumba ikipostiwa tu unaiona finishing. Viko vitu vidogo siwezi kusema in details, lakini kuna vitu vingi ambavyo Mwijaku light angenicheck mimi na Mama Lolo tukakaa naye chini tungempa vitu vizuri. Alafu mfano kitu kimoja tu. Ulimwengu wa kuweka zile kingo au ngazi za nondo umeshapitwa na wakati. Ndio maana utaona kuna mahali ameweka aluminium, sijui bando liliisha akaamua kuweka nondo. Sasa ile tayari inashusha thamani ya nyumba. Kwenye nyumba kuna vitu vidogo vidogo ambavyo ukiviweka vinaipa thamani nyumba. Kwa hiyo alichokuwa nakisema yeye amejenga gorofa, mimi nimejenga nyumba ya chini, ni kweli mimi nimejenga nyumba ya chini. Ila mimi namhakikishia Mwijaku thamani ya nyumba yangu mimi sio mtu wa kusema numbers. Na hata nakumbuka ulivyokuja nilikwambia mimi siwezi kusema namba, lakini nilisema mtu akija na bilioni 3 mimi nyumba yangu siuzi. Kwa hiyo utafahamu nyumba yangu imetengenezwa kwa kiasi gani. Nyumba ya Mwijaku, I'm sure vile ambavyo ninavyoiona mimi, ananifikia nusu tu kwenye thamani ya nyumba yangu.
Ambako walivyosema bilioni 1.3 inaweza
Mimi ananifikia nusu, na wala sio bilioni 1 point ngapi, siwezi kusema shilingi ngapi, lakini kwa thamani ninavyoona nyumba yake kwangu mimi anafika nusu, lakini mimi sio mtu wa numbers. Alafu kitu kingine, tunapokuwa tunaamua kusema numbers za pesa ambazo tunatumia kujenga nyumba, tuseme vitu vya uhalisia ili tuwajenge watu wa chini wasikate tamaa. Unaona kama mimi nimejenga nyumba yangu muda mrefu sana. Kwa hiyo kumbe ujumbe unaopeleka kwa vijana ni kwamba mtu anaweza akawa na save hela kidogo kidogo kwa malengo akatoboa. Lakini Mwijaku anaaminisha, anasema nyumba yake amejenga mwezi mmoja. Nikupe tu fact, miezi 9 sawa. Nikupe tu fact ya gorofa. Ile floor ya katikati ambayo inatenganisha nyumba ya juu na chini ili iwe gorofa, ile ikisha mwagwa zege, uoga inatakiwa ikae miezi 3 ili ikauke ikomae. Hizo ni hauwezi ukapita. Sasa alimaliza miezi 3 lini kusubiria, akajenga zile floor za lini juu mwisho lini, akamaliza nyumba. Tuseme ukweli kwa watu, kwa hawa wanaojikusanya ili waone inawezekana. Tumeshawaaminisha watu kubadilisha simu iPhone 15 inawezekana kwa haraka sana siku moja. Lakini nyumba sio kitu cha kukurupuka na kuamka. Tuwaambie watu ukweli ili watu wajifunze, wawe inspired, wajenge majengo. Wasanii wenzetu wapo wengi wanalewa, walevi, wanafanya nini, hawaoni thamani ya kuwa na nyumba. Sasa tukiwaaminisha kwamba unaweza kujenga nyumba ndani ya mwezi mmoja ni ngumu, kwa sababu hela yake ni ndogo ndogo na ni hela ni nyingi. Kwa hiyo Tuwe wa kweli tunapofanya vitu vikubwa kama hivi.
Okay, unaona hisi atakuwa anadanganya kwa ile bilioni 1 aliyosema.
Kiukweli atakuwa anadanganya. Hakuna nyumba ya bilioni 1 ya vile. Bilioni 1 unaongelea milioni 100, 200, mia ngapi, mia ngapi. Mimi wakati najenga nyumba yangu nilianza kuorozesha vitu. Nilianza mwanzoni nilikuwa na kila kitu, hata shilingi cha 10,000 naandika, lakini ilifika mahali unaombwa miamala huko mkoani uweze kuorozesha, kufanya nini. Ilikwenda mimi wakati nakaribia kufika, sijafika kwenye finishing, ilifika kama milioni 300, 400, 500 hapo. Nikaanza kupoteza kumbukumbu. Lakini nakumbuka, hata nikikumbuka vipi, siwezi kusema eti nyumba yangu ilifika mabilioni 2, mabilioni 3, hakuna. Bilioni 1 ni hela nyingi sana. Na ukitaka ujenzi rahisi ni ujenge mwenyewe, uende dukani mwenyewe, ununue vifaa, uende ukapeleke site, mafundi wajenge, uende. Lakini ukitaka ujenge kwa gharama ni umpe engineer kujengea, kwa sababu mara nyingi ataongeza sifuri sifuri. Ile nyumba unless labda alijengewa na engineer, ila kama alikuwa ni mtu wa kufuatilia mwenyewe, basi atakiwa ijenge kwa gharama ya chini sana. Ila kama alimpa engineer akamwambia bilioni 1, ameibiwa.
Wewe ukipewa bilioni 1 unaweza kujenga nyumba namna gani?
Na sio nikipewa tu, yani exclusive kutoka Millard Ayo. Wako watu wamenifuata mimi na Malolo, wametupa bando, yeye hataki kusimamia chochote, anataka tukamjengee nyumba. Yani yeye wanatoa hela, wanataka tukajengee nyumba mahali, kila kitu vile vile, kwa sababu kujenga nyumba ni swala moja, lakini kusimamia nyumba ijengwe ni swala lingine. Kwa hiyo mimi mtu akinipa bilioni 1 sasa hivi, nampa mwaka huu mmoja kama hela ipo. Unajua kinachofanya tuchelewe kujenga ni hela inakuwa haipo, lakini kama hela ipo mwaka mmoja huyo mtu atafurahi. Yeah, na wamekuja na wanakuja.
Mwaka mzima.
Kwa hiyo tuna hivi karibuni nitakuita tena.
Kwa mwaka mzima unajenga nyumba.
Mwaka mzima unajenga nyumba kama hela ipo, haina mawazo kwamba unachukua hiki unachukua hiki, fundi anajenga analipwa anaondoka, anajenga unamaliza kama hela ipo. Lakini kama hela ni ya kusubiri, ndugu yangu, unaweza kumaliza hata miaka 7, 8, 9 kama pesa ipo. Sasa I'm not sure kama Mwijaku ana kipato hiki ambacho nakizungumza kama pesa ilikuwepo. I'm not sure. I'm not sure.
Nakumbuka ile kwako pia ulijenga taratibu na haikuwa kwa hiyo hela mabilioni kama ambavyo anasema. Kukumweka mtu sawa ni kwamba kama unaweza kutumia bilioni 1 ukatumia mwaka mmoja. Tukumbushe tu ile kwako kwa utaratibu ni miaka mingapi, tukumbushe?
Yaani mimi kwa haraka haraka alisema miaka 24, ule ni uongo, lakini ile nyumba sisi tumejenga almost kama miaka 10, 12 hivi toka tumekuwa na kiwanja ile hadi kwamba tumeamua kuanza kuweka. Lakini sisi tulianza kusave na mke wangu nyuma kama miaka 3 4 nyuma. Nakumbuka nilisave nilipofikisha milioni 40 kwenye akaunti, ndio tukaenda tukanunua kiwanja. Tulivyonunua kiwanja tukamwaga matofali. Nikasubiria tena kazi fulani mbili tatu, ndio tukaanza mdogo mdogo. Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya mimi, kama nilivyokuwa nilisema, hela yote ambayo tulikuwa tunapata na mke wangu 50% ilikuwa inaenda straight kwenye ujenzi. Kwa hiyo hela nilikuwa ninapozidi kufanya kazi, hela nayoipata inaenda. Kwa hiyo ilikuwa inaenda mdogo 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 mpaka hiyo miaka yote ninavyosema mpaka tukaja kumaliza. Lakini kuna muda tulistaki. Kwa mfano kuna kipindi fulani tulistaki kwenye kuwezeka, kwa sababu kuwezeka nataka uwezeke mara moja, kwa nataka upate hela kwa mara moja. Kwa hiyo ilikuwa ni gharimu kama milioni kama 18 19 mpaka niwezeke. Bati pamoja na kenchi na kila kitu. Kwa hiyo nikajikuta sasa hii lazima nipate kwa pamoja, inakuwa ni ngumu. Lakini sisi tulikuwa tuna mtindo wa fundi amesema makopo 4 ya rangi, tunaenda tunanunua kopo moja, fundi anakuja anapaka. Likikaribia kuisha na pambana lingine lije. Na kwa hiyo kuna uwezekano ukiwa na kipato kidogo kidogo ukajenga nyumba na ikaisha. Lakini kwa kipato chetu cha Watanzania ni ngumu kupata milioni 100 kwa pamoja, na hicho ndio kinachotukosti vijana wengi. Kwa sababu mimi mfano watu wengi wananifuata mtandaoni, naomba ramani yako, hivi nyumba yako mpaka ikamilike shilingi ngapi? Ukimwambia mtu bana nyumba yangu mpaka ikamilike labda milioni 900 au 800, mtu anarudi nyuma, siwezi kujenga kwa sababu siwezi kupata kwa pamoja. Mimi sijawahi kupata, mimi binafsi kama Msechu, sijawahi kupata dili nikapata zaidi ya milioni 10 kwa pamoja. Sijawahi. Dili zangu milioni 5, milioni 6, lakini leo hii nikikaa kwenye ile nyumba nikiangalia thamani, walikuja watu wa insurance fulani kutaka kunikatia bima, wakaniambia Msechu, bima yako hapa thamani ni bilioni 2 au 3. Sasa mtu ananiambia kitu kama hicho, lakini mimi ni hela sijawahi kuishika. Mimi nabakia kuona tu washindi wakishinda mashindano naiona. Kwa hiyo ni ngumu ukawa na hela ya pamoja ukajenga kwa mkupuo, ila inawezekana ukajenga ukiwa na hela ndogo ndogo. Yes.
Sawa, kwa kumsaidia kijana mwingine ambaye atauona mjengo kama vile umesimama na unasema sasa hivi tayari umeshaanza kufuata. Kwanza umefuata watu wangapi?
Yani kuna watu zaidi ya 50. Nikikwambia watu wenye zaidi ya 50, watu wenye kipato wameshatufuata, na kuna wengine tumeshaanza, lakini mimi napenda sana kuishi low profile, kwamba unafanya kitu cha mtu kikikamilika unakuja kiposti. Lakini watu wengi wanatufuata, wana pesa, lakini hawezi kusimamia hela yake ikajenga. Sisi tunaamua kufanya hizo shughuli, na ni kama nilivyowaambia, Malolo ndio designer mkubwa wa ile nyumba, na mpaka nakamilika Malolo ndio nguvu zake zote. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakitufuata wengi sana. Kwa hiyo kwa ushauri tu kwa sisi ambao tuna kipato kidogo, vijana wenye kipato kidogo, bado unaweza kufanya. Mfano mdogo tu, Mtu anapata 500,000. 500,000 ni tripu mbili za matofali, 200,000 mbili, ambayo hayo matofali unaweza ukatengeneza msingi wa vyumba viwili. Tatizo la ujenzi ni kwamba hela unaipeleka haizai. Hiyo ndio inatukosi sisi. Tunataka tupate vile vitu vitakavyozalisha, lakini kumbe kuna vitu ambavyo ni asset utakaokuja kuishi navyo.
Kwa hiyo nikiwa na kiwanja, nikiwa na shilingi ngapi naweza kuanza kujenga?
Ukiwa na kiwanja tayari unacho mkononi, hata ukiwa na milioni 10 unaweza ukapandisha msingi wako na ukapandisha hadi boma likafika mahali hata kwenye linta likasia pale. Kitu ambacho ukikiona unasikia raha sana. Na inaweza kuwa vyumba vitatu, inategemea na ukubwa na unataka kitu gani.
Ni nyumba ya vyumba vingapi hiyo unaizungumzia?
Unajua ukubwa ndio unadetermine ni nyumba itakula kiasi gani. Na moja ambayo ni siri ya ujenzi ni kwamba unapoanza kujenga hautoacha tena, ni kama ulevi. Yaani utaendelea kujenga, kila unachokipata utaendelea kujenga tu. Hiyo ndio siri ya kujenga.
Kwa ukiangalia nyumba ya Mwijaku na ya kwako imekosa nini ya Mwijaku ambao kwako kipo?
Mimi ninachoomba Mwijaku na mke wake, sawa, wafunge safari, tutaandalia dina, waje nyumbani kwangu pale. Wakiingia nyumbani kwangu, wakitoka wataenda nyumbani kwao, kuna vitu watavitoa. Mimi naomba tu waje, yani wakipata muda waje. Sipendagi, sio mtu wa data sana, lakini waje waingie ndani, wakae sebleni, watesti dunia ilivyo upande mwingine. Kaka, uniangalie ninavyong'aa kaka. Basi mimi naiva kwa sababu nalala pazuri kaka.
Kwa kifupi mimi nishaingia kwenye nyumba ya Msechu, mle ndani ukiingia kuna sehemu ya kusaini. Kwa wageni fulani mkifika mna saini. Kwa hiyo Mwijaku najua atapata sehemu ya kusaini.
Lazima upate, unaona wageni juzi wameenda kwa Mwijaku, wameacha kumbukumbu gani? Mimi kwangu ukija pale kuna digital ukutani una sign. Kwa hiyo Mwijaku aje na mke wake. Unajua huu upinzani tuufanye, lakini in reality tuambiane ukweli. Mwijaku aje. Na mimi akiamua kama kuna vitu vizuri nitakavyovipenda kwa Mwijaku nitaenda. Mimi nimependa gorofa, ni gorofa. Lakini hii notion ya kwamba una gorofa ni gorofa, gorofa anyways, tuishi hapo.
Kwa kifupi ni ghorofa halina zile standard ambazo unazipenda wewe.
Gorofa ni gorofa, lakini gorofa likikosa standard inakuwa sio gorofa, inakuwa ni nyumba ya chini ambayo imenyoka kwa juu.
Nikajua utasema gofu. Bana ni Peter Msechu, tumeshana mawili, yuko kazini, sisi tumemvamia tu. Anadili na watu wake wa BSS, mwalimu mzuri kabisa wa kuwafundisha vijana. Bana, all the best na kila laheri kaka.
Nashukuru sana. Na pesa naolipo hapa na BSS nusu yake kuna jambo lingine linakuja. Nitakushtua. Ngoja ukishazeeka ndugu Vido.
Inshallah ikawe heri. Bana, pamoja sana.